Hai, changamoto ziko nyingi sana jamani, lakini yuko Mungu anayeweza kututetea, anayeweza kutusaidia, anayeweza kutufanyia wepesi. Jamani, Mungu anafanya wepesi kwa kila mtu kwa wakati wake. Kikubwa usiogope. Neno usiogope kwenye Biblia limetajwa mara 365. Yaani mara 365 neno usiogope. Kwa hiyo mtu wangu usiogope. Wewe kama ni mwanamke usiogope, pambana na ile changamoto unayokutana nayo, simama, mwombe Mungu. Mungu anaweza akasawazisha, Mungu anarekebisha. Jamani, tumeona Mungu anawarekebishia watu wengi. Kwa hiyo na wewe ni mmoja wapo. Ukikutana na changamoto usikate tamaa. Sana sana changamoto hii ya umaskini. Changamoto ya umaskini hii jamani, inatakiwa tubadili, yaani fikra yako, fahamu yako, badili namna unavyofikiri na namna unavyowaza. Waza vizuri, fikiria mambo mazuri, fikiria, thubutu, jaribu, fanya, tenda. Jamani, MC Bonge ninawapenda, yani nataka niwaambie, yani hamna mwanamke atakayekuwa anaogopa. Kila mtu atasimama kwenye nafasi yake. Usiogope changamoto, ndiko kweli zinachanganya, lakini yuko Mungu na wewe mwenyewe jikwatue. Changamoto ya ndoa, changamoto ya mapenzi, jamani, ipo siku nitaizungumzia vizuri changamoto hizo, lakini tunatakiwa kupambana. Usiogope wala nini, Mungu yupo. Mungu aliyekupa pumzi yako, aliyekuumba yupo. Umenielewa? MC Bonge nakutakia asubuhi njema, bye.